Hello guy, mambo vipi? Natumai uko vizuri, mi pia niko vizuri. Karibu katika chaneli yako ipendayo, na kama ni mgeni katika chaneli yangu hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata video zangu ama mafunzo yangu kila mara nitakapokuwa nikituma video ama mafunzo, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata. Na nipo na kisomo kitamu leo na kizuri na pambe kabisa katika mapenzi ama tendo la ndoa. Jinsi gani unaweza kumliza mwanaume akalia kama bundi katika tendo la ndoa, hasa pale anapokaribia kumwaga shahawa zake ama anapokaribia kukojoa, na akafurahia na akakusifia pia akakuona ni mtamu na unamfaa zaidi. Asikwambie mtu, pale mwanaume anapokaribia kukojoa ama kumwaga shahawa zake katika tendo la ndoa, basi akili yake yote endapo utaiteka pale ndipo utakapomkuna zaidi. Na maanisha mwanaume katika wakati ule, basi unatakiwa umchochee, umpe maneno matamu, lakini pia unatakiwa kumsifia. Katika kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya pale ili mwanaume aweze kupumbazika akili na pia alie kama bundi na asikie utamu ambao hajawahi kupata, unatakiwa kumsifia. Jambo la kwanza, kumsifia. Unamsifia, baby unaweza, baby unanikuna, baby hapo hapo. Yani unalalamika maneno mazuri na matamu, lakini pia unatakiwa kumsapoti ama kumsaidia. Na maanisha kama ni kiuno, nyonga, unatakiwa uinyonge vizuri kweli kweli, mtoto wa kike, nyonga ilainike, umkune vizuri, lakini pia unatakiwa uzungushe kiuno ipasavyo ili kumsaidia ama kuweza kumfikisha pale anapotaka kufika. Lakini pia unatakiwa umwambie maneno yenye kujisikia kwamba yeye ndo mwanaume. Mfano maneno mazuri ambayo unatakiwa kumwambia mwanaume wakati anakojoa ama anamwaga shawa zake, unatakiwa umwambie baby jiachie, mwaga baby, ya kwako chukua yote, nimwagie mpenzi wangu, na mimi pia nakojoa hapo hapo. Yani yale maneno ambayo yatamfanya ajisikie. Nakwambia mwanaume kama akiwa anakojoa ama anamwaga shawa zake na ukamwambia maneno yenye kumsifia, lakini pia ukampa uhuru. Maneno yenye kumpa uhuru ni mfano kama nilivyokutolea kwamba baby mwaga, jiachie, nimwagie baby, kojoa, mimi nakupenda mpenzi wangu, kojoa, kojoa. Yaani maneno kama hayo yanakuwa yanamfanya mwanaume anajisikia utamu ambao hajawahi kupata. Na maanisha pale atalia kama bundi, shoga yangu. Kama ulikuwa ufahamu basi tega hapo hapo. Wakati mpenzi wako ama huyo mumeo anataka kukojoa, basi mkamate vizuri kwa kumnyongea kiuno, lakini pia umwambie maneno matamu mpenzi wako huyo, mume wangu kojoa, kojoa. Hata kama ukimuita baba nani, sijui ndo baba nani, kama ni mumeo basi muite baba nani. Kwenye mapenzi pia asikwambie mtu kumuita mume wako jina la mtoto wenu wa kwanza pia ni tamu. Mfano kama anaitwa baba nani, baba Duli, mume wangu kojoa nakupenda hivyo, au baba nani, baba Neema nakupenda mume wangu kojoa, sina mwingine zaidi yako, unanikosha mume wangu kojoa. Yani ile inaleta furaha. Lakini pia kama sio mume wako ni mpenzi tu, waweza mwambia maneno mazuri, lakini pia waweza kumuita jina lake. Hata kumuita mtu jina lake kabisa la asilia pia inapendeza kwenye mapenzi. Sio lazima muite baby, kojoa, sijui hani nini. Hata ukimuita jina lake kabisa, kama anaitwa nani, anaitwa Jay, Jay kojoa mpenzi wangu nakupenda. Yani hiyo inakuwa inasababisha mwanaume akapiga kelele kama bundi. Kama hujawahi kujaribu hii, vizia mwanaume akiwa anakojoa pale, mpe maneno matamu, endelea kumkatikia vizuri, utaipenda kilio chake. Atakuwa analia, yani analia kimahaba, anaugulia kimahaba. Lakini pia sio wanaume wote ambao wanatoa sauti. Mwingine anaweza kababaika, lakini pia mwingine anaweza kaguna, yani akawa na ule mguno wa kuashiria kwamba kile kitendo anakifurahia. Guys, nawapenda sana. Kama unapenda mafunzo yangu, hakikisha una subscribe, lakini pia usiache ku like, kwa share na kwa comment, itakuwa ni poa sana. Thank you guys.